Nilijua lazima utakuja, mtukufu wa himaya ya Mantare.
Ndiyo Ngalewa, himaya ya Mantare sasa ipo mikononi mwako.
Ahena Mantare, mtukufu wa ardhi hii.
Amani iwe nawe binti Tazira. Hakika umekuwa vyema kwa kimo na maarifa.
Ahena Mantare, mtukufu wa himaya hii.
Amani iwe nawe Ngalewa.
Umefanya vyema kuwahi kuja, kwa maana huu ndio ulikuwa mwisho wa himaya ya Mantare.
Kwa nini unasema hivyo? Ni nani anayefanya mauaji ya kutisha?
Ni mzimu wa Kopaku.
Opaku? Lakini alihukumiwa kifo hadharani, hakukuwa na huruma.
Ni kweli aliuawa, lakini kifo chake kilikuwa cha dhuluma. Hakupaswa kuuawa kwa maana hakuwa na hatia, na sasa amerudi kwa ajili ya kulipiza kisasi na kuchukua haki yake, si kwa maneno bali kwa damu.
Sasa tufanye nini? Tunaweza kumzuia?
Njia pekee ni moja tu. Weka ukweli wazi. Fuatilia sababu juu ya hukumu yake. Tafuta waliohusika na hukumu ile ya uongo, waweke wazi mbele za watu na uwaadhibu kwa haki. Ukweli pekee ndio unaweza kuweka himaya ya Mantare huru.
Na ukiwa huru, je, himaya yangu itakuwa salama?
Nitajaribu kuzuia mzimu wa Kopaku, lakini si kwa muda mrefu. Chifu, chukua hatua sasa kabla giza kuongezeka. Himaya ya Mantare inakutegemea, na usipofanya maamuzi kwa haraka utaipoteza.
Nimekuelewa Ngalewa. Nitaanza mara moja. Asante kwa kunionyesha njia.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Usilie sasa dada yangu. Kwani imekuwa kwaje?
Ameanguka tu ghafla kifafa.
Basi hebu subiri kwanza. Tuangalie msaada. Labda anaweza akatulia, ngoja basi.
Kajaribu basi kuita hata msaada.
Sasa nikikuacha peke yako hapo utakaa naye vipi?
Dada, naenda kumsaidia.
Kitana, hapana. Umesahau maneno ya baba na mama? Tumekatazwa kuhusika na chochote katika himaya hii.
Nawezaje kumwangalia mtu anateseka kiasi hiki wakati unajua fika naweza kumsaidia?
Wewe Kitana unatafuta nini hapa eh? Mbona zunguka zunguka tu hatukuelewi. Hebu nenda zako huko basi. Katafute msaada kule. Nenda katutafutie msaada.
Kuna nini?
Mume wangu umepona. Kitana, nashukuru sana kwa kumponya mume wangu.
Wangu una hofu sana juu ya binti yangu Mtana. Naona kama kuna kimvuli cha madhara kinakuja juu yangu au juu ya familia yangu. Maana kila nikimwambia hili hataki kufuata ninavyotaka mimi. Kwa kweli nakosa amani rafiki yangu.
Mzee Lukindo, usisahau Kitana si mtoto wa kawaida. Matendo yake ni ya kipekee.
Wa pekee. Kitana bado binti mdogo sana, hajui anachokifanya. Eh? Wewe unaona kwamba hii haileti hofu? Inaleta hofu kubwa sana, inakosesha amani.
Unakumbuka kuzaliwa kwake? Siku ile nyumbani kwako nimeona kwa macho yangu bibi yule alivyofanya jambo ambalo hata leo akili zetu haziwezi kuelezea.
Sijawahi kusahau janga, na wala siri hii sijawahi kumwambia mtu aina yoyote, inabaki moyoni mwangu.
Basi usiogope ndugu yangu, huenda kuzaliwa kwake ni sababu ya yote haya yanatokea kwa sasa.
Lakini janga, je, mzigo huo hautovunja familia yangu?
Hapana, huenda huu mzigo ndio utakayelinda familia yako. Subiri tuone.
Mlinzi mkuu wa chifu,
Ahena Mantare.
amani iwe nawe pia. Lakini siwezi kupata amani ninapomwona mlinzi mkuu wa chifu yuko hapa wakati chifu mwenyewe hayupo. Ni nani atamlinda chifu ikiwa upo naye? Na vipi kama atashambuliwa? Ina maana utambui majukumu yako?
Ni amri ya chifu mimi kuwa hapa. Himaya iko salama. Tupo hatarini kuvamiwa na himaya za jirani. Nikiwa kama mlinzi mkuu wa mipaka ya Mantare na utulivu wa himaya, ni lazima nilinde misingi wakati wote chifu anapokuwa hayupo.
Kama jambo lolote litamkuta baba yangu, fahamu wazi, wewe ndio utakayehesabiwa na mzimu wa ukoo.
Ondoa shaka Zengeni, binti wa chifu. Chifu yupo mikononi mwa Dizonga. Hakuna jambo lolote baya litamkuta. Na kama itakupendeza, naweza kuagiza mpelelezi kuhakikisha usalama wa chifu wakati wote popote alipo.
Hilo litakuwa jambo jema.
Tangu uliporejea kuzungumza na chifu, umebadilika sana mkuu. Inaonekana una mzigo mkubwa sana moyoni. Kuna nini?
Ndiyo, mzimu wa Kopaku ni tishio, lakini kuna kitu kingine, kitu ambacho hakijajitokeza wazi. Nakiona kwa mbali, taswira yake bado haijaeleweka. Kuna kitu kisichokuwa cha kawaida, lakini bado sijajua ni nini.
Nipo hapa mkuu. Sema neno. Nitafanya lolote kwa ajili ya ustawi wa himaya ya Mantare.
Kwa sasa hakuna cha kufanya. Tuendelee na maandalizi ya kulinda himaya ya Mantare dhidi ya mzimu wa Kopaku. Hayo mengine tutayashughulikia baadaye.
Sawa mkuu, nitafanya kama ulivyoagiza.
Mtoto wa chifu. Zumo.
Naam, Nandela, malkia mdogo. Vipi, kuna jambo gani?
Zumo, sijui ni dhambi au ni laana, lakini moyo wangu haujui mipaka. Nakupenda. Ni jambo ambalo nimekaa nalo kwa muda mrefu. Nimejaribu kujizuia, nimejipa adhabu moyoni, lakini kila ninapokuona moyo wangu unisaliti.
Hapana Nandela, ili jambo haliwezekani, na huwezi kuwa mke wa babangu afu kaongea maneno mabaya kama hayo. Hivi unataka kutia laana kwenye ardhi ya Mantare, si ndio? Unataka kuharibu heshima ya himaya hii, si ndio? Sasa basi, ukiendelea na ujinga wako huu, nitamweleza baba kila kitu.
Kuna jambo nataka ulizungumzie kuhusu Kopaku.
Mtukufu Chifu, Kopaku si alishahukumiwa na kunyongwa?
Ndiyo, najua kila hukumu ina chanzo. Nataka unieleze kwa undani ilikuwaje siku ile ya kifo chake. Kwa makosa ya aibu kubaka binti mdogo wa himaya, kwa ushahidi uliotolewa mbele ya baraza la wanahimaya, Kopaku na kuhukumu kifo kwa kunyongwa. Haki ya Mantare lazima itendeke.
Hapana, mimi sikuhusika. Na hapa kwenye mizimu sijamgusa kabisa yule binti. Mimi nilikuwa mbali. Naomba mnielewe.
Hapana, ahukumiwe.
Kopaku, ni wakati wa kutekeleza hukumu yako. Mpelekeni huyo. Ahena Mantare.
Aena Mantare.
Unahukumiwa kifo kwa kunyongwa kwa dhambi ya ubakaji. Walinzi, tekelezeni adhabu.
Mnanihukumu kwa uongo. Mmenyamaza huku mkijua si mimi niliyofanya kitu. Damu yangu haitamwagika bure kwa jina la mizimu ya babu yangu.
Walinzi, tekelezeni adhabu.
Unawezaje kufanya uzembe namna hiyo? Wewe ni mkuu wa usalama wa himaya hii. Unapoona jambo lolote la tofauti unatakiwa kunipa taarifa mara moja. Kwa nini ulikaa kimya?
Naomba nisamehe sana mtukufu chifu. Kwa wakati ule sikuona tatizo. Kwani tuliporudi tulikuta tayari Kopako ameshafariki. Hivyo tukamchukua na kwenda kumzika. Hatukujua kama haya yote yangetokea.
Una bahati sana Faru. Jasho lako na damu yako iliyopambania ardhi ya himaya ya Mantare ndio inakuponya leo. Vinginevyo wewe pia ungestahili adhabu ya kifo. Nakupa kazi. Nahitaji kujua ukweli wa ndani wa jambo hili. Pengine tulimuua bila kusikiliza ukweli, na sasa mzimu wake umerejea kutafuta ukweli. Natarajia wewe utakuja na majibu. Endapo ukarudia makosa kama haya, hakutakuwa na msamaha kwako tena.
Na iwe hivyo mtukufu chifu, nitafanya kama ulivyoniagiza.
We dada, mbona umekaa hapo peke yako na unalia?
Niko sawa, niko sawa.
Hapana, hauko sawa. Ungekuwa sawa usingekuwa unalia.
Hapana, naomba uniache tu, niko sawa.
Nikikutazama moyoni mwako unaonekana ni mtu mwenye uchungu sana. Unaweza ukaniambia tu shida yako ni nini?
Nimefukuzwa na mama mkwe wangu niondoke kwangu nilipokuwa nakaa na mume wangu, kwa sababu mume wangu amefariki kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Mama mkwe wangu amenifukuza na hapa sijui nitaenda wapi, sijui.
Tunaweza tukaenda wote?
Hapana, kwa kweli hapana. Mama mkwe wangu ameniambia nikirudi huko ataniua. Naogopa kuuliwa, naogopa.
Mimi ni msaada wako. Naomba tuongozane kwa huyo mama mkwe wako.
Hapana, hapana, mama mkwe wangu ni mbaya, amesema nikirudi huko ataniua.
Huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Ukiniamini nitakusaidia.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana oh kitana, kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana.
Ahena Mantale mtukufu malkia mkubwa. Mtukufu mama, ni kama ulivyotabiri. Nandela ameshaanza kujenga mahusiano ya karibu na mtoto wa chifu. Na sio mahusiano ya kawaida. Anamtamani kimapenzi.
Hicho ndicho nilikuwa nakisubiri. Hongera sana Kilemba. Sasa endelea na kazi yako. Hakikisha kila hatua, kila neno linanifikia mimi.
Lakini mtukufu mama, nitafanya hivi mpaka lini? Naweza kuiangamiza familia yangu kwa usaliti upande mwingine. Ninachotaka kuishi maisha yangu ya kawaida.
Nitaachana na wewe siku ambayo nitakapomwona Nandela akitoka katika himaya hii kwa aibu. Hapo nitakuacha huru na hai. Lakini kwa sasa wewe ni macho yangu. Umenielewa?
Nimekuelewa mtukufu mama.
Nandela, sasa umefika mwisho. Chifu ni wangu na atabaki mikononi mwangu. Umeingia katika himaya isiyokuhusu. Lazima nikuteketeze.
Nitakufuta kama jivu la moto.
Ba mdogo, mizimu wamenieleza kitu kigumu. Wanataka kafara, wanamtaka mke wangu Jabera,
Unalalamika nini? Kama ukoo wetu wote umepitia humo, unashangaa nini?
lakini mimi siwezi kumpoteza. Nampenda na ni mke wangu, hajanikosea wala hajafanya dhambi yoyote.
Na mimi nilimpenda mke wangu wa kwanza, lakini alitolewa kama alivyokuwa baba yako na babu yako, ni damu ya ukoo huu.
Lakini wamesema lazima awe na mtoto tumboni. Ina maana Jabera ni mjamzito?
Ndiyo, huenda ni mimba changa, haijaanza kuonekana, lakini mizimu haikosei. Ikishaanza kusema ujue vigezo vimetimia, na mimba ya kwanza ndiyo sadaka safi zaidi.
Siwezi kuwa muuaji wa mke wangu pamoja na mtoto wangu. Siwezi baba.
Basi chagua mke au wewe. Mizimu haitalea upole wako wa kijinga. Wao wanataka kafara, sio maelezo,
Kwa nini mimi baba? Kwa nini mimi?
kwa sababu uko hai na ukoo huu bado haujakamilisha sadaka yake.
Hapa ndo nyumbani kwa mkwe wangu.
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza, umefuata nini hapa? Mumeo alishakufa hapa hapa kuhusu, na ile nyumba haikuhusu. Sijui umenielewa?
We mama, unaishi na nani humu ndani?
Naishi peke yangu. We nani unaniuliza hivyo?
Mbona nasikia sauti kama mtu akiomba msaada?
Hakuna kitu kama hicho. Humu ndani niko mwenyewe.
Mwanao yuko wapi?
Mwanangu alishakufa.
Una uhakika?
Ndiyo.
Mlete mwanao sasa hivi.
We binti, hebu kuwa na heshima basi. Ndio maana umekuja na huyu, unakuja hapa unaleta upumbavu wako. Eh? Ondokeni.